Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze kitu kinasema nguvu ya neno la Mungu katika maisha yako. The power of the word of God in your life. Nguvu ya neno la Mungu katika maisha yako. Ningelipenda ufungue Biblia yako katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 7 mstari wake wa 19 hadi 20.
Nitasoma katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 7 mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, nitakapopiga tarumbeta, mimi na wote walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme kwa Bwana na kwa Gideoni.
Yes.
Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati. Wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Mstari wa 20 anasema, vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni. Amen.
Amen. Tukae. Alafu wakati tunakaa tutasoma tena kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Hesabu sura yake ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Karibu.
Nitasoma kitabu cha Hesabu sura 10 mstari wa kwanza mpaka 5.
Karibu.
Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, jifanyie tarumbeta mbili za fedha, utazifanya za kazi ya ufuzi, nawe utazitumia kwa kuwaita mkutano wakutane na kwa kusafiri kwao yale makambi.
Okay.
Na hapo watakapozipiga hizo tarumbeta, mkutano wote utakutanika hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Nao wakipiga tarumbeta moja tu, ndipo wakuu walio vichwa vya maelfu ya Israeli watakukutania wewe. Mstari wa 5 anasema tena, hapo mtakapopiga sauti ya kugutusha sana, marago yaliyoko upande wa mashariki yatasafiri. Tena hapo mtakapopiga sauti ya kugutisha ya pili, marango yaliyoko upande wa kusini watasafiri. Amen.
Amen. Hallelujah. Katika historia hii Biblia inatufundisha habari ya mtu mmoja anaitwa Gideon. Huyu Gideon ni mtu ambaye alichaguliwa na Bwana kwa sababu ya kuikomboa taifa la Israeli. Na katika kuikomboa taifa la Israeli alipiga mbiu, wakaja watu wengi, maelfu ya watu, ili wao waweze kusimama kwa ajili ya kwenda vitani. Mungu akamwambia ya kwamba watu ni wengi sana kwa ajili ya kuikomboa taifa. Watu ni wengi sana kwa ajili ya kukomboa taifa ile la Israeli. Akasema uambie wale ambao ni waoga waweze kurudi nyumbani kwao. Pakawa na watu wengi sana wakarudi, na waliosalia Mungu akasema bado namba ni kubwa sana, maana wakienda vitani watajivunia wingi wao kwa sababu ni wengi. Wakasema tumeshinda vita hii kwa sababu tuko wengi. Ikabidi Mungu akasema watakaoenda vitani ni watu ambao watawapitisha kunywa maji, na watakaolamba maji kama mbwa, wale ndio watakaostahili kupigana vita hii. Walipoenda wakapungua, wakawa wachache sana. Nataka niseme kitu kimoja kabla sijaja kwenye message ya leo. Mungu alitaka kutufundisha kitu kimoja. Sio kwa wingi wa watu Mungu anaweza kutenda mambo makubwa. Mungu anaweza kuchagua watu wachache kuibadilisha kanisa hii. Mungu anaweza kuwachagua watu wachache kubadilisha Dar es Salaam hii. Mungu anaweza kuchukua watu wachache kuibadilisha Tanzania. Na miongoni mwa wale watu wachache ni wewe ambao uko mahali hapa ukilamba maji ambao ni neno la Mungu katika maisha yako. Hata katika familia yako hawahitajiki watu wengi, anahitajika wewe peke yako. Na ndio maana usijidharau, kwa sababu Mungu anaweza kukutumia wewe ili kufanya mambo makubwa.
Na Biblia inasema Mungu anachanganya. Mungu anaweza kuacha watu wenye nguvu akachukua vyombo vidhaifu ili kuwachanganya wenye hekima, wenye fedha na wenye nguvu. Kuna watu wenye fedha kuliko wewe, Mungu amewaacha, lakini amekuchagua wewe katika udhaifu wako ili katika udhaifu wako utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Na ndio maana mahali ulipo unatakiwa kujiona wewe ni wa thamani sana. Unajua, nilisema kitu kimoja wakati nilikuwa nahubiri message moja Ijumaa kuhusu sherehe ya kutawazwa kwa mfalme Sauli. Nilisema kitu kimoja nikasema, kama umeokoka sio kwamba ulistahili, ni neema ya Mungu tu peke yako. Maana kuna watu akiokolewa mmoja na Yesu Kristo ataijenga kanisa peke yake, atanunua ploti peke yake, atanunulia watumishi wote magari, anaweza kufanya vitu vikubwa peke yake bila msaada wa mtu. Lakini Mungu akamwacha yule, akakutafuta wewe, kwa sababu Mungu anataka kupitia wewe uliye mahali hapa utukufu wake uonekane katika maisha yako. Mungu amekuchagua wewe ambao umeonekana ni dhaifu ili aweze kufanya vitu vikubwa. Hata sisi tunasimama kuhubiri hapa, kuna watu wanajua Kiswahili sanifu, Kiswahili fasaha, ambao wanajua sisi tunaongea kwa makosa, wao wataongea Kiswahili kama cha kamusi, lakini Mungu hakuwachukua wao. Kuna watu wanaongea Kiingereza kizuri sana, lakini Mungu hakuwachukua wao. Amekuchukua wewe na mimi ili utukufu wake uonekane katika maisha yako. Haleluya. Kuna watu wenye sauti nzuri, akiongea unasikia burudani, lakini Mungu amewaacha wao, amechukua zile wenye sauti mbaya. Kuna mtu mmoja nilikuwa nikimsikia, namsikia, kuna mtu mmoja huwa anapenda kumfuata kwenye YouTube, na nikasema siku moja Mungu akinipa fedha nitampa tu kitabu changu kimoja, alafu nikitengeneze kiwe cha audio. Sauti yule jamani dhahabu, akiongea anaongea vizuri, lakini Mungu akumfanya kuwa pastor, amemwacha mitaani, anakuchukua wewe umeokoka. Ni neema ya Mungu katika maisha yako. Sasa Mungu akamwambia Gideoni hivi, mtakao watu ambao wamechaguliwa mtashuka kwenye kambi ili kupambana na Wamidiani, na hao Wamidiani mtakaenda kupambana nao mtatumia mbinu hii. Na ndio maana kuna siku tulifundisha neno la Mungu tukasema kwamba ukitaka kusimamisha muhula wa mateso katika maisha yako, you need a revelation. Unahitaji ufunuo. Unajua vita vya kimungu na vya kiroho havipigani ovyo ovyo, vinapiganwa kwa ufunuo. Mungu akamwambia Gideoni, utakaposhuka kwenye kambi la vita, hautachukua vifaru, hautachukua kitu chochote, utabeba mitungi, na hiyo mitungi utakapoichukua utachukua mienge ya moto, alafu kayaweka ndani ya mitungi hiyo. Mtaizunguka kambi, walikuwa watu 300, mtaizunguka kambi ya Wamidiani, alafu na wakati mnachukua mitungi mkiweka mwenge ndani yake, alafu mtachukua baragumu. Baragumu itakapopigwa mtavunja hiyo mitungi. Unajua ukichukua kitu au unachukua mshumaa unaweka ndani ya mtungi, hauwezi kuonekana. Jina Bwana libarikiwe. Ule mshumaa uweze kuonekana, edha utoe ndani ya mtungi, edha uvunje huyo mtungi ile mshumaa upate kuonekana. Jina Bwana libarikiwe. Akasema kwamba watakapopiga baragumu, hiyo baragumu itakapopigwa ndipo mitungi itavunjwa. Ina maana kinachovunja mtungi ni sauti ya baragumu. Nipate vizuri. Mungu anasema na Musa hivi, anamwambia Musa ya kwamba Musa amtengenezee baragumu mbili za fedha, sio baragumu za shaba, sio baragumu za dhahabu. Anasema Musa, nitengenezee baragumu mbili za fedha. Fedha katika Biblia ina maana gani? Fedha katika Biblia ni kununuliwa au kukombolewa. Jina Bwana libarikiwe. Anasema utakapofanya hizo baragumu utakuwa unaitumia kwa sababu hii mbili. Utakapopiga baragumu ya kwanza, makutano yote yatakusanyika karibu na wewe. Haleluya. Na utakapopiga baragumu ya pili ni safari ya kuondoka na kwenda Kanaani. Ina maana baragumu ya kwanza inapolia inakusanya taifa la Mungu karibu na Musa, na baragumu ya pili inapolia ni kwa ajili ya safari. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ujiulize, baragumu katika tafsiri ni ambao Mungu alimpa Musa, baragumu ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Baragumu ni neno la Mungu kwa tafsiri ya kwanza. Ina maana tukienda katika picha ya Musa, picha Musa ni picha ya Yesu Kristo. Haleluya.
Musa ni picha ya Yesu Kristo. Sasa ina maana Kristo ana baragumu mbili, na baragumu ya kwanza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna siri moja hapa ambayo nataka mtu mmoja afungue sikio lake kabla sijaingia kwenye message kwa undani na tumalize. Katika maisha yako, Musa, Agano la Kale ilikuwa ni picha ya mambo yatakayokuja. Na ndio maana ukienda katika, nafikiri ni katika Luka sura yake 24 mstari wa 44, Yesu anasema hivi, yaliyoandikwa na manabii, yaliyoandikwa katika sheria na yaliyoandikwa katika Zaburi, yote yametimilika ndani yangu. Ina maana alitaka kuthibitisha ya kwamba Agano la Kale ilikuwa inazungumzia kuhusu yeye, yaliyotokea ni kwa ajili yake Yesu Kristo. Ina maana Musa ni picha ya Yesu Kristo. Ina maana kama Musa ni picha ya Yesu Kristo, ina maana Kristo naye ana baragumu mbili. Na zile baragumu mbili, baragumu ya kwanza inapopigwa inatakiwa inakusanya watu karibu na Musa. Ina maana yake nini? Baragumu ya kwanza ndo inawakusanya na baragumu ya pili ndo inawapa safari ya kuondoka. Ina maana yake hauwezi kusikia baragumu ya pili kama baragumu ya kwanza kusikia. May I talking to someone? Naongea na mtu hapo, nifuate vizuri. Ina maana yake nini? Ilibidi baragumu mbili. Ina maana baragumu ni picha ya neno la Mungu. Na neno la Mungu, ili sikilize, ili upige baragumu au tarumbeta kwa tafsiri nyingine, hauwezi kupiga tarumbeta bila kuwa na pumzi, si ndio? Ili baragumu iweze kulia sawa sawa. Na ndio maana sio kila mtu anaweza kupiga baragumu. Haleluya. Haleluya. Kama mfano hao wanaopiga tarumbeta wanaita kwenye sherehe. Niliwahi siku moja wakati niko mdogo mdogo, nikaenda sehemu wanafanya mazoezi. Nikabeba ule mkubwa ule nikataka nipulize, sound ilishindwa kutoka. Nilishindwa kutoa sauti kwa sababu inatakiwa lile likubwa. Hata ukiangalia wale wanaopiga lile kubwa, huo mashavu yanavimba sana, maana anatakiwa avute pumzi ya kutosha ili apulize baragumu iweze kufanya nini? Iweze kulia. Ndio maana ukiwa na pumzi ndogo haiwezi kutoa saundi yake sawa sawa. Naeleweka hapa? Biblia inasema katika Wakorinto, inasema hivi, nafikiri ni Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa 8 inasema hivi, inasema kama baragumu au tarumbeta ikitoa sauti ya mchanganyiko, ikitoa sauti ambayo ni mbaya, ni nani awezaye kujiandaa kwa ajili ya vita? Ina maana ili watu wajiandae, inatakiwa sound ya baragumu itoke sawa sawa. Ina maana yule anayepiga baragumu ili sound itoke sawa sawa anahitaji pumzi. Haleluya. Haleluya kanisa. Na ndio maana sisi kama kanisa, Musa wetu ni Yesu Kristo. Nipate vizuri. Ina maana unapokuja kanisani ni baragumu ya kwanza inayokuweka karibu na Kristo. Ina maana watakaosafiri ni wale ambao kwanza wanakaa karibu na Musa, ili watakapopiga baragumu ya pili waweze kuondoka. Ina maana neno la Mungu tunapoisikia ni tarumbeta inayotusogeza karibu na Kristo. Na tusogeapo karibu na Kristo, huku ni maandalizi kwa ajili ya safari. Ina maana tunapokuja hapa, tunakuja kujiandaa kwa ajili ya safari kubwa ambao ni kwenda katika ufalme wa mbinguni. Maana baragumu ya pili sio neno la Mungu. Baragumu ya pili ni kuondoka duniani na kwenda mbinguni. Ndio maana Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 55 anasema nini? Kwa sauti ya baragumu, kufumba na kufumbua, tutakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana hauwezi kwenda mbinguni kama haujapokea neno, na neno ndani ya maisha yako ni Kristo ndani ya maisha yako. Na ndio maana Paulo anasema nini? Sio mimi ninaishi tena, bali Kristo ndani yangu. Ina maana unapopokea neno Kristo, unajua neno unalolipokea linamuumba Kristo ndani ya maisha yako. Oh, haleluya. Neno unapotupokea ni mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambie habari ya mbegu. Mwanamke yeyote yule anaona leo tunasherehekea siku ya wamama. Hongereni sana wamama. Hata kama niko nahubiri hapa, maana kuna mwanamke mmoja alikubali tumbo yake ni bebe. Kwa bahati mbaya ashaondoka, lakini Mungu Amlinde kama aliingia mbinguni, I don't know. Jina Bwana libarikiwe. Lakini namheshimu sana and I love her. Maisha yangu yote siwezi kumsahau. Sasa mwanamke hili kuna kitu kinafanyika kwake. Mwanamke anaposogea karibu na mume wake, mume wake huwa anampa mbegu. Ndio Biblia inasema kwamba nyinyi hamkuzaliwa kwa mbegu iliyoharibika, bali kwa mbegu isiyo nini? Isiyoharibika. Jina Bwana libarikiwe. Ina maana yake nini? Mbegu, neno la Mungu tunapolipokea ni mbegu inayoingia ndani yetu. Haleluya. Na inapoingia ndani yetu inabeba ushawishi wa maisha yetu yote. Unajua mwanamke mjamzito aishi tena kwa ajili yake, anaishi kwa mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke mwingine akiwa mjamzito, yeye anataka ale tu pizza every day. Anakula pizza tu, yeye maana mkileta pizza hakuna, ina maana sio yeye, ni ule mtoto aliye ndani yake. Anabadilisha hata hamu ya vyakula. Sema amina. Ina maana unapopokea neno ni mbegu inayomtengeneza Kristo ndani yako. Na Kristo anapotengeneza ndani yako, hata choice ya vyakula inabadilika. Kuna vitu ulipenda huwezi kupenda tena. Na ndio maana unaweza kuona, haleluya. Acha nicheke, nilikuwa nachekesha kitu moja Pastor Mtima, nikasema huyu mrembo mke wake na kijana McDonald, huyu mrembo amekuaje hivi nywele hakuna kichwani tena? Nikajua kwamba sio yeye, ni ule dogo yuko mle ndani. Maana ule dogo akitoka nywele zake zitarudi tena, rangi yake ya mwili itarudi tena. Sema amina. Ina maana neno inabadilisha hata testi yako. Sema amina. Ina maana neno ikiingia ndani ya maisha yako ni Kristo anayeumbika. Hatua ya kwanza, anabadilisha mfumo wako wa ulaji. Ina maana mtu akiwa ndani ya Kristo hawezi tena kula chochote. Unajua ukimwona Mkristo ambaye ameokoka anabaki yule yule, huyu bado mbegu haijaingia. Ikishaingia neno la Mungu ndani ya maisha yake, everything will change. Kila kitu kitabadilika, even kutembea kutabadilika, even kuongea kutabadilika. Unajua kuna mtu mwingine alipokuwa mpagani, ukimchokoza bomba likifunguka utaomba Mungu uzame na upotee. Lakini leo ukimwambia anakuangalia anacheka tu. Wewe una bahati, Yesu akusamehe sana. Anakuangalia, huyu ningemwangia upupu mpaka angekufa. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kuna kitu ndani yake. Hatua ya pili sio tu kubadilisha test, hatua ya pili na umbo linabadilika. Kuna wanawake wengine walikuwa hawajaolewa, ni wembamba, wana umbo, lakini baada tu ya mtoto kuumbika ndani, au wengine walikuwa wanene, baada ya kubeba tu ujauzito, anakuwa stick. Tatizo sio yeye, ni kitu. Ina maana neno inabadilisha hata umbo ya mwanadamu. Ina maana neno ina nguvu kuchange maisha ya mwanadamu. Sikiliza, kuna watu ni majambazi sugu. FFU imepambana nao imeshindwa. Wanakuambia sisi tunabadilishana vyumba tu magerezani. Gereza gani mimi sijawahi kuingia? Lakini akikutana na neno la Mungu, ujambazi umepotea, umbo lake linabadilika. Anaanza kuita kaka fulani, na huko alikuwa anaogopwa na polisi, lakini neno huwa linamvunja na kumfanya kuwa kitu kingine. Haleluya kanisa. Ina maana neno inakukusanya, inakusogeza karibu na Kristo. Neno haikupeleki mbali. Na ndio maana Mkristo asiyependa neno ni Mkristo ambaye hata baragumu ya pili hawezi kusikia. Maana Kristo anaumbika ndani yako. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Ina maana ule Kristo ni neno la Mungu ndani ya maisha yako. Neno la Mungu linakupa picha nyingine ya maisha yako. Na ile neno unayosikia ndio itakufungua masikio wakati baragumu ya pili itakapolia, kufumba na kufumbua, utageuzwa na kumlaki Yesu Kristo mawinguni. Paulo anasema kwa Wakorinto neno moja. Tusome hili neno. Twende Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema nini?
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7.
Aha.
Neno la Mungu linasema, Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya chuma, vya udongo,
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu,
ili adhama kuu, utukufu wote mrudilie nani? Mungu aliyetuumba. Sema amen.
wala si kutoka kwetu.
Wala si kutoka kwetu.
Pande.
Amen, amen.
Amen, amen.
Achia hapo. Haleluya. Ina maana anasema hivi, sisi ni vyombo vya udongo. Na Biblia inasema hivi, katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vya aina nyingi. Kuna vyombo vya dhahabu na kuna vyombo vya udongo na vya miti. Na chombo kitakachoheshimiwa akitokani na udhahabu wake, akitokani na kuwa mti wala kuwa nini. Chombo kitakachoheshimiwa ni kile kinachojitakasa. Haleluya. Nikupe mfano, ingia na nyumba yako kuna sahani ya dhahabu hapa, kuna sahani ya kioo hapa, afu kuna sahani ya mti pale. Ya kioo inajaa mchanga, ile ya mti inajaa mende, ile ya dhahabu inajaa mende, alafu ya mti iko safi. Ukitaka kula unatumia ipi bwana? Utatumia ya dhahabu kwa sababu hata ina mende, unatumia hii ya mti kwa sababu iko sawa. Ndivyo Mungu alivyo. Dhahabu ni wale watu katika maisha ya dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Paulo anasema sisi sio zile sahani zilizo kabatini. Haleluya, nipate vizuri. Sisi ni vyungu vile vinavyokaa chini ya meza, vile ambavyo ni vyombo ambavyo havina thamani, lakini Mungu akachukua dhahabu, akachukua almasi, anaiweka ndani ya vyombo vilivyodharauliwa. Oh, haleluya. Ina maana ndani yako jinsi ulivyo pale kuna dhahabu ndani yako. Mahali ulipo pale kuna perfume ya bei iko ndani ya maisha yako. Ndani yako jinsi ulivyo kuna utukufu wa Mungu uko ndani ya maisha yako. Lakini umefichwa ndani ya chombo cha nini? Cha udongo. Na kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ili watu waliokudharau watakapoona Mungu anakuinua. Oh, haleluya. Unajua Yesu alichukua, alipofika kwenye sherehe ya Kana, alikuta kuna mabalasi, kuna mitungi ya kujitawazia. Hiyo mitungi ya kujitawazia huwa inakaa nje, ni za kujitawazia miguu na mikono kwa ajili ya sala na matumizi ya Wayahudi. Watu wakitoka kutembea ili watoe vumbi zao wanatumia, na maana inasaidia kwa mambo ya kiwango cha chini sana, alafu inakaa chini. Lakini Yesu alipokuja kwenye sherehe ya Kana, akuingia ndani kutafuta madumu, akuingia ndani kutafuta majaba, alitoka nje akakuta kuna vyombo viko nje ambavyo ni vya kudharauliwa, akavichukua akaviwekea wine, akajiwekea divai iliyo tofauti na divai zote. Alipoingiza ndani, Biblia inasema nini? Vilipoingia walisema ilikuwa wapi wine ya namna hii? Acha niseme kitu, kuna watu walitangulia wakaonekana ni wa maana sana, lakini ndani yako mna kitu cha kipekee. Utakapoinuliwa na Bwana, watu watauliza ulikuwa wapi siku zote? Utamwambia kwamba Bwana ameweka kitu special ndani ya maisha yangu. Haleluya. Lakini kuna sheria, ili kile kitu kionekane ndani yako ni sharti baragumu iliye katika maisha yako. Baragumu ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu anamwambia Gideoni, mtakapopiga baragumu mtavunja vile vyombo vya dhahabu. Haleluya, vyombo vya nini? Hiyo mitungi, vyombo vya udongo. Sasa mtakapovunja, ule mwenge uliokuwa ndani utaonekana. Haleluya. Yeremia anasema nini katika Yeremia 23:29? Anasema hivi, neno langu sio kama maji, neno langu sio kama nyundo inaweza kuvunja vunja mawe. Sikia nikwambie, wewe ndani yako muna kitu cha kipekee, na kile kitu cha kipekee hakiwezi kuonekana kama hujavunjwa. Ili kionekane ni sharti uvunjwe vunjwe, na ili uvunjwe unahitaji nyundo, na nyundo inayokuvunja sio nyundo ya dukani. Nyundo ikuvunjayo ni neno la Mungu, kwa sababu neno ikikuvunja kuna kitu kitaapia ndani yako, na kile kitaapia ndani yako ndo kitafight kwa ajili yako, ndo kitaleta heshima kwa ajili yako. Maana ushindi wa maisha yako uko ndani ya maisha yako, baraka ya maisha yako imejificha ndani yako.
Usipokubali nyundo ipite juu yako, kile kilichojificha hakiwezi kusikilika. Sikiliza, heshima yako sio nje, heshima ni kile kilio ndani yako, na kile kilio ndani yako utakapovunjwa na neno la Mungu kwa nguvu ya baragumu, kilichokuwa ndani yako kitatoka, na kikishatoka kitakupa ushindi. Hujanielewa? Wanasema mtakapovunja mtasema kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya Gideoni. Ina maana kile kilicho ndani yako kitakapotokea hakiwezi tu kuwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako pia. Acha niseme kitu. Leo pap Mungu amekuvunja vunja wewe, alafu karama ya miujiza ya kuponya watu wenye ukimwi inaibuka ndani yako. Hawatamtukuza Mungu peke yake, na wewe utaendesha magari. Sema amina. Haleluya. Unajua Yesu alipomtumia punda, sio Yesu alitembea kwenye nini? Kwenye vitenge. Ni punda aliyetembea kwenye vitenge. Ina maana ukikubali kuvunjwa, kuna kitu kitatokea ndani yako, na kile kitatokea ndani yako ni kwa ajili ya Bwana. Na kama ni kwa ajili ya Bwana, kwa hatua ya pili na kuona wewe ukitembea katika utukufu. Tatizo, sikiliza, hata unapoimba, unajua unaweza kuwa unaimba lakini bado ule uimbaji halisi ambao utamtukuza Bwana unajificha ndani yako. Kuna kitu kinatoka lakini bado, lakini kitu halisi. Acha nikwambie, hata ministry tulio nayo ile tunayoona ni cheche tu, moto wenyewe bado. Moto ukitokea hakuna mtu atakaye kuchezea. Moto ukitokea heshima itakuwa kubwa, na kinachosubiriwa moto halisi utokee ni wakati. Sikiliza nikupe mfano. Nikibeba taa nikiweka hapa ndani, watu wataona kamwanga, lakini nikivunja mwanga utatoka kwa utele. Kuna wakati unafanya vitu lakini bado Mungu anasubiri upigwe nyundo uvunjike. Unajua unapovunjika unapotea wewe. Unapopotea wewe, kilicho ndani yako kinaibuka, na kikishaibuka ni wewe utakayeheshimika. Adui zako watakimbia. Maana moto ulipowaka, Biblia inasema Wamidiani wote wakatawanyika. Kuna vita nyingine ya kifamilia inaendelea kukungangania kwa sababu unakwepa nyundo. Acha upigwe nyundo uvunjike. Ule moto utakapotoka ndani yako, hata vita ya kifamilia itaachia maisha yako. Neno la Mungu ina uwezo kuvunja na kukupa umbo ya pili, na umbo ya pili ndio heshima ya maisha yako. Mwambie mwenzako kuna kitu ndani yako. Haijalishi umezaliwa kijijini, haijalishi umesoma sana, lakini zaidi ya kusoma Bwana na kitu. Sema amina. Sikiliza, hapa kuna watu ambao ni maprofeti wakubwa wako pale kwenye benchi. Hata sisi tunahubiri ni kwa sababu ni zamu yetu tu. Kuna preachers wakubwa wako pale, wenye revelation kubwa wako pale, lakini wanasubiri nyundo iwavunje. Sikiliza niseme na wewe, wakati Yohana alikuwa anahubiri, kwenye umati palikuwa na Yesu Kristo, mtu ambaye hawezi kufungua kamba zake. Hata hivi tunavyokuhubiri na kukuombea, yawezekana wewe ni askofu wa kesho. Yawezekana tunapokuhubiri hapa, askofu mkuu wa kanda ya kusini ya Hossana ni wewe umekaa hapo. Haujanielewa nasema nini? Unajua Hossana itapanuka sana. Na wakati inapanuka sana, itakuwa na majimbo. Inawezekana jimbo la huku kusini wewe ndio utakuwa askofu mkuu. Unaendesha mavieti, unakuja hapa tunakuheshimia sasa hizi askofu. Lakini bado kuna kitu kinasubiriwa. Unahitaji nyundo ikuvunje, na ikikuvunja vunja kuna kitu kitaibuka. Acha kiburi, pokea nyundo ili mwenge ulio ndani yako upate kuwaka. Kiburi, unajua kuna watu kiburi anakwepa nyundo. Acha upigwe nyundo, acha ukanyagwe kanyagwe ili uweze kuachia kilicho ndani yako. Oho, nani ashawahi kunywa wine? Usinifiche. Nani ashawahi kunywa wine? Ni mbaya. Ha? Ni mbaya. Sasa unajua wine nini? Si ni dhahabu? Eh? Dhahabu kwenye shamba inaga heshima. Ikikamatwa na kupondwa pondwa, wakishaipondwa pondwa wanatafutia kitu special. Kichupa ukiangalia, kuna vichupa vya wine ukiangalia unaanza meza mate. Kwa sababu kichupa chenyewe kinakuvuta uje uninunue. Kabla hujagonja ile chupa lenye afu analiwekea na makaratasi ya dhahabu. Alafu hawaliweki porini, linawekwa kwenye shelf nzuri. Hakunaga duka ya wine ya kijinga.
Sema amina. Duka zote za wine ni zimepambwa vizuri. Kuna wine zingine zinakuwa na vitu kama shela shela huko, I don't know. Msisema za apostle anakunywaga sana huyu. Mimi sina, tunatembea tunaona. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kuna watu wengine nyundo inakuja kwake sana. Inawezekana huyu ni mlevi kabisa huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nakufundisha neno la Mungu, sema amina. Mhubiri anatakiwa kujua vitu vingi, sema amina. Haleluya. Sasa ukimuuliza ule wine unayemumezea mate, mwambie wewe umependeza, akamwambia wewe nilivyokanyagwa ungeona wewe usingenisifu. Walimkanyaga mpaka ile ngozi imetoka. Alikuwa mweusi amekuwa mweupe ili aweze kupelekwa. Ina maana neno inapokuvunja utavunjika, utaachia. Maana zabibu akikataa kupondwa, yale maji inayompa heshima yatabaki ndani. Ili yale maji, sikiliza, heshima ya dhabibu sio ngozi yake, ni kile kinachotoka ndani, na kile kinachotoka ndani hakiwezi kutoka bila kukanyagwa. Na kinachokuvunja ni neno la Mungu. Inapokuvunja kuna kitu kinaapia ndani yako. Unaona generation ya siku za mwisho ni generation haipendi nyundo. Wanapenda neno la Mungu. Unajua, I can see blessing upon your life. Hallelujah. Ninaona maadui wakifilisika. Sema tena. Lakini ukimwambia acha wizi, hii sio ya kwangu hii. Anakwepa hiyo neno. Kumbe kale kawizi kanazuia utukufu utokee ndani ya maisha yako. Hata Yesu mwenyewe alipondwa msalabani ili ile kilicho ndani yake kiweze kutokea. Kuna kitu ndani yako, na sio mwakani, ni mwaka huu. Acha neno lipite juu ya maisha yako. Ile mwenge uliokuwa ndani, sikiliza, kina Petro walifanya miaka 3 wakila nyundo kwa Yesu Kristo, na baada ya kula nyundo siku ya Pentekoste pakatokea moto, na ule moto ulitokea, Biblia inasema nini? Wale waliokuwa wavuvi alafu wakasimama wakiongea, maelfu ya watu waliowasikiliza. Naona maelfu ya watu wakiandamana nyuma ya maisha yako. Naona maelfu ya watu wakiheshimisha maisha yako. Na hili uheshimike, kubali kuvunjwa na neno la Mungu ambao ni nyundo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.